Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to Big Bravo TV.
Juu ya kanahitaji ka super glue hapa.
Ndio ishike.
Ndio ishike. So tukiweka kuna ka risk ka kuanguka, but tutakaa rada.
Kwa tu rada na ina maneno.
So unasema Masai hawezi chuna kahawa.
Sasa Masai hizi hiyo picha si unaona ikileti shangwe. But sasa akiwa kwa nini ya si unaona kwa farming ya ng'ombe ako fiti.
Ako sawa.
Ako sawa.
Okay.
So it's like mimi naona ni kama ni mipango ya Mungu.
Yanga sababu ya Mungu ako safe.
Kwanga noma. Sasa huyu sasa naye anapeleka ng'ombe bahari.
Baharini.
Then kakunywa maji.
Kuna maji huku chini?
Ya, kuna bahari huku chini.
Mto.
Mto. Dam, tuseme ni dam tu.
Hapa chini tu. Si mbali.
Hapa tu, ni hapa tu mahali tunaenda.
Very nice. Sasa vitu kama hizi ndio nataka kusikia.
Oh.
Guys, sijui kama mmesikia inasemekana Masai hawezi chuna kahawa. Hawezi chuna mimi Hawezi chuna chai.
Hawezi chuna chai. Yeah.
Hata nyinyi mnaona ina make sense.
Na hiyo ina make sense. Ina make sense. Masai hawezi chuna chai.
Masai ni alishe ng'ombe.
Ati na leso.
Atadunga.
Haya, wewe si unajua bro, haya wase wanajifunganga leso, si ndio? Sasa wakijifunga leso na zinicha haiwezi ingia na leso hapa. Hapo kwanza wanajifunganga nini fulani hapo ya ngozi.
Oh, ndio usidungo dungo.
Ndio usidungo dungo ya.
Kikoi.
Si ni miti kikoi ya, hizi ni miti. So mazingira iko fiti, I think unaona. Huku tumezingirwa na miti.
Naona
Tuko chini ya miti.
Ona huku kote. Angalia hizi miti.
Yeah.
Waonyeshe hizo miti. Guys, nimekuambia by the way, wherever you are, kama mnaweza ona venye hii community iko smart, at least mpande hata miti.
Kwa tu hivyo tu.
From wherever you are, make sure you plant the trees. Make sure you plant the trees, guys. Eh?
Miti ni kitu kingine smart. Si unaona venye weather iko?
Yeah.
Sasa hivi kunataka kunyesha ya, kwa sababu ya miti. Miti ni kitu ya maana sana.
Na sasa huku ni kwa mzungu ah?
Ah, si kwa mzungu. I think this guy anaelewa huku bana.
Bwana, huku ni kwa nani? Ama tu ni kwa mtu tu wa kawaida?
Ni kwa mtu tu normal.
Huku mko matajiri aje?
Yeah, inaonekana.
Eh, we.
Huku ni kwa Ni kwa mtu ako na huyu ni mtu ako mafutani in short. Ah, mtu ako.
Mtu?
Ako majuu.
Oh, ako Mayolo. Watu yangu ya Gulf.
Eh, na
Watu wangu ya US. Watu wangu ya Egypt na mahali popote mahali mko. Hizi ndio vitu mnafaa mnachapanisha mkikuja huku bwana.
Alafu
Tulianga tu kwa majani chai.
Yeah, si unaona venye kumetulia kumekul na naona nikaa kwa Mayolo juu hata hiyo boma ni kama haina mtu.
Wow. Okay. Sasa analisha ng'ombe.
Yeah, analisha ng'ombe. Kabui zadi yake.
Akimbiza ng'ombe tu.
The nature is good.
Acha yeah.
Nature iko fiti. Alafu sijui kama umepatana na manyani.
Bado.
Huku tunaita hivi konde.
Vi?
Hivi konde. Hivi konde. Tunaita hivi konde. Hapana. Tunaita
Ni hivyo but itamukwangi hivyo.
Eh.
Inatamkwa aje?
Hivyo kondo.
Eh. Ni ndo.
Nguli.
Nguli.
Kama wanasema nguli. Waswahili wanasema nyani.
Yeah. Waswahili Monkey ya.
Wanasema monkey.
Ziko. Ziko monkey ya. Hizi ndogo zile monkey, hizo monkey hizo.
Haziingii kwa nyumba.
No.
Zinaingianga.
Zinaingia kwa nyumba bro.
Zinabebanga mafood za watu.
Sijawahi shuhudia, sijawahi shuhudia.
Okay. So ukizuba inaingia.
Yeah, inaingia ikibebanga tu food.
Eh, inaweza kuchapia. Inaweza kufanyia kazi mbaya. Imagine umepika ugali yako hapo, alafu umetoka tu kidogo kwenda kutafuta mboga, ukirudi unapata hakuna. Ninaendanga na. Na kwani hizo vitu hazichomekangi cause? Unaona zipatete ugali sufuria kwa moto. Zinapitanga nayo na sufuria. Sasa unashindwa ilibeba aje? Unashindwa ilibeba aje?
Wow. Majamaa, nataka mkumbuke we are not walking in a garden. Unatembea tu in a random area. Sasa hapa tuko kwa msitu.
Yeah.
Tu random. Inakaa shamba ya mtu yenye amepalilia mahali miaka 10. Hii tu ni bush zinamea anyhow. Wah, kuna places watu wamebarikiwa.
Yeah, kuna watu weze, kuna mahali place kama hii Kisii by the way venye umesema
Si bwana, you are blessed.
People are blessed bwana.
Yeah, you are blessed.
People are blessed. Na bado hujaona sasa sisi ni baadhi tu kuna sasa kuna ungetembea tembea tu uone the people wenye wako area. Kuna vimoda, kuna watu wengine hapo wabigi mbaya sana, ni wazee ni wa zamani.
Oh, kiafya, yani
Watu wamekula kiafya, wazee wabigi, wazee ni wabigi.
Eh, wako na 105.
Yeah.
Ati 105?
Eh, bado kuna 130.
Watu
Ni wazee.
Watu ni wazee.
Watu wako.
Eh, wako.
Watu wako.
Mimi najua ukifikisha 70 wewe wewe umeenda juu ya mashida ama maybe umeenda tu.
Yes, unajua ni Yes, una wako fiti.
Huko wako sawa.
Guys, consider hii area. Chakula iko sawa.
Alafu unajua kitu kingine inasaidia Wakisii kukaa sana. Kitu kingine ni kutokutumia chemical sana.
'Cause most of their food inatoka kwa shamba.
Okay.
Yeah. Oh, si mahali kama ukienda mahali kama Narok kunaweza kaa more than 3 years bila kunyesha.
Naona utafocus na hii pande sana. Focus na hii pande sana. Yes.
Ya, ukienda mahali kama si mahali kama Narok hapa, mahali unaweza pata mtu ukame inaenda for 3 years.
Yes.
Hakujawahi nyesha, so unapata. Ya, hapa ni mahali tumebarikiwa hapa ba.
Wow.
Eh?
Huku kiangazi inakujanga tu once.
Once. Mwezi wa nane?
January.
January peke yake.
Eh, January.
But this year hatujaona kiangazi. This year na last year haikuwa.
Wow. Wow. Eh? Nyinyi tu ni evergreen.
Eh, hiyo sasa.
Yeah, it's evergreen. Kwenye unaona kuko hivyo kuna kwanga kumetulia tu hivyo tu.
Eh.
By the way, it's like kuna mtu mwenye unaweza mtu hapo umpeleke kaunti ingine, kama umpeleke Marsabit ama Moyale. Akirudi unashindwa huyu jamaa ama hata hawezi kaa huko siku 2. Jamezoea this environment.
Eh, inakaa green.
Hakuna vumbi.
Inakaa green, hakuna vumbi, hakuna nini. Ama aende tu agonjeke bure tu. Umeget?
Oh, climate change, eh?
Yeah, climate change.
Pigwa na maua.
Yeah. So kuna kuanga kwa sawa.
Huh. Hiyo my people hapo, sijui kama mmesoma kitu huku today. I know we have learned a lot and yes, yeah. We have learned a lot. We have learned a lot. Huku nimejua kuna tumbili. The main cash crop guys yenye tumeona huku, tumeona ni chai. Na pia tumeona matoke kwa wingi.
Yeah. Kuna miwa, sugar cane, sugar cane.
Pia kuna miwa, yes. Pia naona mahindi mmepanda.
Avocado.
Avocado pia ya.
Ya avocado iko.
Avocado. Avocado iko.
Ah, hii ni mapera.
Eh.
Ya, hii ni mapera.
Hii ni mapera.
Mapera.
Hii ni mapera.
Rangwa. Rangwa.
Groundnuts, hadi groundnuts ziko zile pale mbele ziko tu. Groundnuts zingine smart. Alafu zuri wa ni matunda.
Ah.
Wa groundnuts unaona kama ile ni groundnuts. Na za huku zinakuanga zinaitangwa groundnuts. Si
Nini hizo?
Sini
Nini?
Rangwa.
Groundnuts ni nini tena?
Groundnuts. Huku ni mashinani, hatukusoma sana.
Kuliko watu wa Ati inaitwa? Groundnuts. Ni kizungu ama ni groundnuts?
Eh.
Nafikia groundnuts bwana. Nashangaa groundnuts zinamea kwa mti.
Ah, kwanza njugu.
Nafikiria ni njugu. Ati groundnuts.
Groundnut. Ni venye hujafika msimu yake.
Ndio imeanza ku
Imeanza kutoa maua, si ndio?
Inakaa aje yenyewe?
Iko
Ya, hii ni ile iko yellow alafu ndani inakuanga na tumbegu brown.
Yellow yellow.
ya, this is here.
Oh, nini?
Langwat,
Ndula. Wakamba wanasema ndula.
Eh, ndio hizo. Ndio hizo.
Something like ndula.
something like that. Yeah.
Unaona, unajua sodemepo?
Eh,
Yeah, eh.
Kama sodemepo.
inakaa hiyo sasa eh.
Eh, eh, eh.
Ah, yes, nimeielewa. Nimeielewa, nimeielewa.
Fruit.
Naongelesha Kikamba nikaa nyinyi Wakamba.
Ah,
Yeah, inakaa sodemepo. Inaitwa?
tutajulia tu kwa hiyo process.
Yeah. Hey, angalia avocado kwa barabara bwana.
Ah, hapa it's like
Angalia. Eh. Hii ikiwa imeiva tu napita tu na ugali yangu hapa.
hapo unakuja tu na chumvi hapa na ugali yako tu smart big,
Eh.
Yanaka zako.
Ehe.
unatulia tu hapo tu. Bora hapo, bora hapa, bora usibebe.
Bora usibebe. Wewe kula.
Umeona wewe kula lakini usibebe. Ukibeba utatuambia unapeleka wapi.
Eh, inaonekana government yako iko strict.
Eh,
Na kijiji wazee.
ah, iko strict. Kijiji wazee.
Ah, mbaya sana.
I think hakuna mahali kuzima kuna nyumba kumi nini, kuna mahali hakuna hiyo kitu kweli.
Hakuna.
Wazee wa kijiji hivyo.
Kuna place unapata ziko but hawako hiyo hiyo on street.
Strict sana.
But huku wako very
Yes. Very, very, very strict.
Huko ako strict.
Wow.
Lakini kuna mimi nilikuja kupata hata hiyo, sijakataa, ndio unaweza pata place zingine wako strict wengine, lakini ushakuwa it's like usha lead watu wenye wako pia wako strict. Sasa unapata unakuwa strict mpaka unachoka. Sasa unasema ah,
Huko tuko na sorghum.
Sorghum.
Eh,
Sorghum ndio gani? Sorghum ndio.
Ile imepanda pale chini. Hii ni nini?
Hii ni cassava hii.
Hii ni cassava. This one is cassava.
oh, cassava si sorghum.
yeah, this is the cassava.
This one is cassava.
Cassava.
Muhogo.
Eh, muhogo.
Na naona ziko zinakampua sana hapa.
Muhogo. Ooh, guys, this one is a plantation of Hey, kuja focus.
Watu wenye wanapenda muhogo.
This one is muhogo.
Na
Yeah, this is the cassava.
Watu ya muhogo.
Kisii.
Wanachomanga, naonanga huko Nairobi huko kwa streets wale wanapenda kuchoma zile muhogo muhogo mkota ndio hizo.
Eh, sasa zinakuwa zimetoka huku. Hizi ndio tunapandanga hizi.
Wow. Hiyo maji kwani hatufiki?
Tunafika, tumekaribia, tumekaribia.
Tunafika, tunafika. Tunafika kwa ya hii nayo hii ni tundubali.
Eh, hii bado ni Tundubari.
Hii ni tundubali. Na tuko na Catholic hapa pia iko pale
Tundubari ni
Tundubari nimekuambia zile nini station za kupimia chai.
chini. Mali, mali.
Oh, Tundubari ndio zinaitwa.
Tundubali huku ya.
Yep. Wewe guys, you're watching. Wenye tulikuwa Migori. Migori tulisikia kitu inaitwa banka. Banka ni mahali fish inaenda kupimwa. Huku ni Tundubari. Tundubari ni mahali kahawa inaenda kupimwa.
Mali. Ya.
Hope you're learning something.
Ya, huku ni tundubali.
Tundubari.
Tundubali. Ah, sasa hii nayo si unaelewa hii ni paddocking.
Yeah.
Paddocking. Sasa inakilisha hapa, ikimaliza zinapelekwa mahali ingine. Hiyo ndio mfumo wenye inarun hapa sana. Mambo ya tethering, mambo ya tethering huku hakuna hiyo. Hapo ni paddocking.
Yeah, okay.
Ni paddocking na zero grazing.
The zero grazing.
Yeah.
Hizi ndo sana.
Si ndio?
Sana zile
Zero grazing. Hata ni bahati tumetembea hiyo mwendo yote na tujapatana na hizo monkey. Ebi kondo.
Hebu tuone.
Ah, hizo.
Huko juu. Huko msitu msitu.
Yeah.
Naopa ziwezi pita na simu.
Ah, haziwezi pita naye. Unajua zinaogopa.
Eh.
Zinaogopa watu sana.
Oh, pia zinaogopa.
Zinaogopa watu sana. Haziwezi kukaribia.
Ile una but chimpanzee ndio mbaya.
But pia nyuki ukichezea sana zinaweza wa nini wa harm.
Yeah.
Like ni kupiga mawe.
Eh, hiyo sana.
Hiyo sio chokozi.
Eh.
Taitana jeshi.
Eh, zinaitana jeshi.
Taitana jeshi.
Alafu cheze kama jeshi ya manugu. Nakuwa noma. Kuwa mbaya.
Yeah.
Ya si tule kunaona watu wameniweza, I don't know what's going there. Hii ndio Catholic ni
Ile ni kanisa.
kana na kuna watu hapo. Hii ni boma ya mtu. Hiyo si kanisa ile.
Gani? Hiyo ni bomu.
Ya kanisa I think iko tu hapa chini mahali tunaenda. Ya kanisa ndio ile. Ni nature smart. The nature is smart kubie.
Eh.
Ya sasa hii ndio Catholic.
Catholic.
Sasa hii
Tumeita hii ni Tunduari.
hii ni tundubali.
Tunduari.
Hii nayo tujui inaenda wapi?
Tunduari.
Ya hii njia sasa hii nayo ni ya ukienda hivi.
Unaingia main road yenye una hiyo kwa lami sasa.
Ya.
Oh, hii inakurudisha kwa lami.
Eh.
Okay. So tunaingia na hii.
Eh.
Ah, hii sasa ni
Damu umesema yuko mbali kutoka hapa.
Ndio hapo tu hapo.
ya, tunaenda tu mdagi mdagi.
Ah, very nice. Okay.
Sasa hapo mahali tunaenda sasa the next ni nini building tunapatana nayo.
Resort.
Yeah, kuna resort hapo chini tu iliundwa. Then hapa kuna hii kanisa.
Mimi nime sasa kuna kakamu nini flex flex kidogo.
Kanisa.
Huko hivi.
Yeah.
Mimi kadeli moja sasa.
Del Monte imefika huku pia.
Yeah, iko.
Kijana kwangu.
Okay. Unajua Del Monte ni kampuni iko Thika.
Eh.
Yes, the main headquarter.
Eh.
Yeah, by the way ni ukweli kampuni.
Kampuni ya Del Monte. But yeah, hapa si mbali. Si iko worldwide.
Ah, hapa si mbali. Yeah.
Yeah. Iko
Alafu iko Kenya na hapa ni Kenya.
Yeah, hiyo ni true. So, na huku kuna samaki kweli? Huku hata mnajua
Eh, si ndio damu kuna samaki.
kuna samaki nyingi.
Yeah, samaki iko.
Wewe ushaiona samaki kwanza?
Mimi? Eh.
Yeah. Wakisii mnajua samaki.
Yeah, samaki iko.
Huku kuna type gani?
Huku ni kila.
Mhm. Oh, ngeke.
Na hapa ni ngeke.
Okay. Size mzuri ama?
Kwani si mbaya.
Size mzuri inatoshana aje?
Sema hivi na ni kanuni hivi.
Oh. Yeah. Ila pia inatoshana hivi. Na hakuna hii nini imekaa?
Hiyo ni pyrethrum sasa.
Pyrethrum.
This the pyrethrum.
Hiyo sijawahi ona hiyo.
Eh.
Yeah, this pyrethrum.
Pyrethrum.
Hiyo unajua ni nini hiyo?
Nasikia ni pyrethrum.
No, that's not pyrethrum.
Ni nini?
Hii ni pyrethrum.
Ni pyrethrum.
Eh.
Yeah, hii ni pyrethrum, Brayo.
Uone hizo nini?
Flowers.
Hii si ile inatengeneza nini? Inatengeneza
Pesticides.
Ya, Ndio hiyo.
Si ndio hiyo sasa. Eh.
Purpose yake kubwa ni
Ah?
Hiyo ndio unasikiaga dawa ya mende, viroboto, kunguni.
Hizo.
Ndio hii sasa.
Hii ndio unaunda hii.
Eh.
So hii ni short ni poisonous.
Eh.
Pyrethrum.
Eh.
Nasikia inakulangwa.
Ah. Ah.
Pyrethrum ni poisonous.
Eh.
Hii sumu hii bwana. Unakula aje dawa ya mende, kunguni na viroboto?
Eh, majamaa. Wale watu wazee, you can second that. Eh, wale mko comment mniambie. Pyrethrum kama inakuliwangwa. Si nilikuwa nasikia sijui mtu ananiambia mimi ushago kwetu natengenezeanga pyrethrum nakula.
Hata mimi I think hata mimi nimesikia na hawa dawa ya kunguni.
Sasa inatengenezwa like inachukuliwa na processiwa.
Pia inaonekana it's like that.
Okay.
Eh, ikiwa hivyo mmea I don't think kama ni sumu. Hata mimi nilikuwa najua inakuliangwa. Ungeniuliza ningekwambia pyrethrum ni chakula.
Eh, mimi najuanga ni sumu.
Yeah. Mimi nitakuambia nijue hiyo maneno.
Yeah. This ni Catholic.
This is Catholic Church.
Eh, Catholic Church hapa. This is the primary, hii ni primary school.
Wamulikie, wamulikie, wamulikie.
Wamlikie waone. Ndio cha joku.
That is Catholic, eh?
Yes, so hii ni Catholic.
Kitaru.
Tayari.
Kitaru, no.
Hii ni primary.
Kitaru Junior Secondary School.
Hapa si This is secondary.
Kama mgusi. Junior Secondary.
Junior, yeah. Junior.
Kitaru Junior Secondary School.
Hii Kitaru Junior Secondary School. Junior.
Kikuyu unajua ni G.
Eh?
Guitar.
Kikuyu ni G.
Gitaru.
Ni Kisii.
Sasa tunaingia hivi.
Ni Gitaru. Tunaenda.
Eh, Kitaru.
Naona mzee anarejea.
Ja zake zishapata.
Ziko na kitambi sasa zimekunywa.
Imekunywa maji. This is the beauty of nature of Kisii. Na umeona it's like watu wanaishi poa, si umeona mzee ana maneno.
Ndio.
Ah, na shida mtu.
Kisirani.
Hii nayo sijui hii.
Sikia maji, sikia maji. Guys, sijui kama mnasikia flow ya maji.
Nasikia.
The flow of water.
Flow of water. The smell of water.
Flow. Sasa hii kitu yenye ilikuwa inafanya Wamasai wapiganie hii nini sana is this, hii maji.
Hii maji.
Hii maji. Hiyo maji hiyo.
So, walikuwa wanapigana juu ya hii maji.
Hiyo maji hiyo ndio ilikuwa inaleta vita.
Na sasa huku wanalisha ng'ombe wapi?
Ya huku it's like
Welcome to Big Bravo TV. Say it loud, say it back with me. If you got a dream, let it speak, let it scream, let it scream. This is where your wild sides meet. Welcome to Big Bravo TV. Turn it up, turn up who you be. Every little flaw, every win, every scene, we make it look big on the screen. Oh yeah.
Confetti in your hair, my tape to your heart. You thought you knew the script, they just tore it apart. Side eyes, quick cuts, secrets in the green room. You came in as a maybe, walking out as the room.
Welcome to.